Basi sasa hivi tunaingia kama wanafunzi. Nitachukua tu mwanafunzi mmoja wapo. Okay, nitachukua labda namba 5, Naomi. Hapa inawakilisha shule yake. Hapa ni teacher, maanake hapa nafuta T naweka S ikimaanisha kwamba ni student na namba yake. Nikiacha T maanake itajua ni mwalimu. Alafu password yake na yenyewe hapo kwa wanafunzi inakuwa inachukua lile jina lake la mwisho, ile surname. Kwa hiyo huyu ni Naomi Joseph, kwa hiyo naandika jina la surname Joseph, alafu na enter. Basi hii ndio interface ya wanafunzi. Haina tofauti sana na staff, kwa kuwa tumekaa wote, tumepitia wote staff. Kwa wanafunzi ni rahisi sana, kwa hamna kazi yoyote. Hapa kuna facility tumeona hata kwa staff, unaweza kaa naangalia timetable ya shule, kalenda, day routine. Hapa ni my school, maana hapa naenda kuangalia overview kuhusu shule yake. Tuna log out. Log out ni kama kawaida, tunajua kwamba unakuwa unafunga account yako kutoka kwenye mtandao. Change password tumeona pia ni zile zile hata kwa wanafunzi. Hapa kitu kipya ni subjects registration kwa mwanafunzi. Tuna my results na yenyewe tutaiangalia kwa wanafunzi jinsi wanavyoangalia matokeo yake. Pia tuna my informations, ni kama tulivyoona kwa staff, ingawa kwa sasa hivi hatujaruhusu mwanafunzi kuedit data zake, zinaeditiwa na staff. Tutaona wakati wa search, wakati staff wanapokuwa wana search. Okay, nikija kwanza my result hapa mwanafunzi ndo anavyokuwa anaona ile interface yake ya matokeo. Akija yeye ni student, ni Naomi Joseph, title yake ni student. Kwa hiyo hapa darasa ni moja, form 3, ni kwa sababu yeye alivyorejistiwa amerejistiwa form 3, kwa matokeo yake ya form 2, form 1 mpaka huku nyuma hamna. Kwa hiyo yenyewe imeleta darasa ambalo matokeo yake yanapatikana. It means akifika mwakani akapandishwa kidato akawa enrolled upya, ile darasa linalofuata la form 4 na yenyewe linaingia hapo. Kwa hiyo hapa tunasema tunachagua form 3. Form 3 tunachagua pia mwaka. Inawezekana ukasoma form 3 zaidi ya mwaka mmoja, labda ulikariri kidato au ulipata matatizo fulani. Kwa hiyo unaweza ukawa una matokeo mara mbili. Ukishachagua mwaka hapo, hapa imekuja 2014 kwa sababu ndo matokeo ambayo yapo. Mwanafunzi anakuwa na uwezo kujipima kwa kuchagua na nini tofauti tofauti. Anaweza akasema kwamba ngoja niangalie matokeo ya midterm 1, ufaulu wangu ulikuwaje nikilinganisha na wenzangu. Au akasema labda midterm 2, akatoa hiyo akaweka labda terminal, au akaunganisha zote. Alafu baada ya hapo, hapa nikisema English, nikitoa English maana yake atakuja kwa Kiswahili, nikiitiki atakuja kwa Kiingereza. Kwa hiyo hapo naitoa nakuja kwa Kiswahili. Hamna tofauti yoyote, table ndo ile ile na zile title zote. Kwa hiyo hapa inakuwa inamuonesha. Hebu tuangalie Arabic. Arabic tunajua lile ni somo ambalo ni optional, kama mnakumbuka kwa mtaaluma alilitiki kama option. Kwa hiyo sasa hivi Arabic inaonekana kula naisoma, ndio maana amewekewa incomplete incomplete. Bookkeeping ili somo inaonekana asomi, ndio maana kawekewa dash dash dash, na hii hapa chemistry dash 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 atakuwa ni mwanafunzi wa arts. Commerce, physics na yenyewe dash, basi atakuwa yupo art, alafu anakuwa anaambiwa na hizi za kawaida za ufaulu wake. Hasa nikirudi huku kwenye control panel na nakuja hapa kwenye subjects registration. Subjects registration hapa akiingia anaona masomo yake anayoyasoma ambao ni core complementary subjects. Anaye hapa 1 2 3 4 5 6 7 na Arabic ndo la 8. Kwa hiyo kule amewekewa incomplete kwa sababu Arabic anaisoma. Hizi ambazo ni complementary kashatikiwa moja kwa moja na system. Kwa kitendo cha mtaaluma kusema kwamba hili somo ni compulsory, mwanafunzi anakuwa na uwezo tena wa kuliondoa kwamba mimi hili silisomi. Ila ambazo ni optional, mwanafunzi anaweza kaja hapa akatiki, akisave hapa, manake ili somo litakuwa tena kwake hahesabiwi kama incomplete, ila atakuwa anahesabiwa kwamba hasomi hilo somo. Akitiki anahesabiwa. Kwa hiyo yangekuwepo na mengine hapa, anakuwa anachagua kwenye option. Hizi complementary ni kwamba uweze kubadilisha. Ukitaka hilo somo mwanafunzi aweze kubadilisha mtaaluma, inabidi uende kule ubadilishe ile somo status yake iende kwenye option status. Kwa hiyo hapa tumeondoa ile tiki, nimesema save, alafu tunarudi kwenye matokeo tunaangalia. Kwa sasa hivi imeshakuwa saved.
Narudi tena kwenye control panel kwenda kwenye matokeo. Narudi tena results form 3 mwaka huo huo. Kwa hiyo hapa tukija kuangalia Arabic, sasa hivi Arabic na yenyewe kawekewa dash dash dash. Kwa hiyo sasa hivi hatahesabiwa hilo somo. Kwa hiyo nafasi yake inakuwa inabaki, lazima nafasi yake ya kidarasa ina change kwa sababu ili somo tayari kutohesabiwa limeshaleta effect. Baada ya kuhesabiwa masomo 8, hapa atahesabiwa masomo 7. Kwa mwanafunzi tu hapa ni kuangalia, hata kwa wazazi interface ni zile zile. Interface ya mzazi na mwanafunzi ni zile zile kwa sababu mzazi anamsimamia mtoto wake. Kwa hiyo ile niliyokuwa nasema kwenye ile video ya utangulizi kwamba kila mtu anaweza kuangalia matokeo, ni kwamba kila mtu anaangalia matokeo kufuatana na access control yake. Mwanafunzi hataona matokeo ya mwanafunzi mwenzake, hataona matokeo ya darasa, wala mzazi hawezi kuona matokeo ya wanafunzi wengine, yeye ataona matokeo ya watoto wake tu. Kwa hiyo kila kitu kimezuiwa vizuri. Ndio maana kitu ambacho kinakuwa bado hakijakaa vizuri, hatujakifilter vizuri, bado tunakuwa hatujakirelease mpaka tunahakikisha kwamba kimekaa vizuri kwa ajili ya security ya mambo ya watu na kazi za watu. Kwa hiyo hizi ndio interface za wanafunzi. Kwenye maelezo kule utangulizi kuna kitu tunaita library management kimezungumziwa, lakini kama umejaribu kuangalia haijaonyeshwa interface hata moja. Hii ni kwa sababu kwanza zile links za kuingilia bado hazijaruhusiwa. Kwa hiyo mimi ninapokuja huku kwenye browser nikatembelea kwenye mtandao moja kwa moja huku OSAMS, ni kwamba nitashindwa kwenda kwenye hiyo library, lakini mimi kama mimi developer zile library ninaenda. Kwa hiyo ni kwamba inaendelea inakaribia kuisha na yenyewe, lakini tatizo ni kwamba hizo linki za kwenda kuitembelea ile library bado. Lakini ni kwamba hapa mwanafunzi na yeye atawekewa hiyo link ya library baadaye, akibonyeza anakuwa sasa ndo anaenda kuangalia mambo yaliyopo, mambo ya vitabu, kuna vitabu aina gani, vingapi vimeazimwa, kama nilivyoelezea kule, sitarudia hapo. Pia atakuwa staff na wenyewe watakuwa na uwezo wa kwenda kwenye mambo ya library kuangalia mambo ya maktaba, kuangalia vitabu vilivyopo. Kwa sasa hivi non teaching staff bado na wenyewe hawajaruhusiwa kuingia kwenye system, na ni zao bado zinaendelea. Alafu na parent kwa sasa hivi linki zao ziko prohibited kwa muda, lakini muda si mrefu na wenyewe wataruhusiwa kuingia. Kwa hiyo in simple way, hii ndio kwa mwanafunzi. Kikubwa yeye ni kuja tu kubadilisha somo, ndo setting zake mwanafunzi kuchagua somo basi. Ambapo kama kwa mfano wanafunzi wa primary mara nyingi hawana option of subjects. Wale ambao hawana option of subjects, it means mtaaluma zote zile anapiga core, yani anapiga complementary, wanafunzi wanakuwa hawana cha kuja kuspecify huko. Basi tumemaliza kwa upande wa wanafunzi, na log out, narudi tena kwa staff wote kuangalia jinsi tunavyo search ile tunavyotumia ile searching, maki ndio ilikuwa imebaki. Kwa hiyo hapa kama mwanafunzi na log out, au naweza nikaja kwenye picha hapa ya ku log out nika log out. Kwa hiyo nime log out. Asante, tuendelee kwa wote kwa ajili ya searching.